When they are poisoning Raila Odinga. You see this video? This guy is Michael Mukula. He spent a lot of years in jail. The only reason why Museveni let him out of jail after stealing money for people who were with AIDS. Actually, many people died because of this guy. People with AIDS. This is Michael Mukula next to Raila Odinga. You know, this guy, Michael Mukula, you see here, he used to call Raila Odinga for games. They were, Babala.
Nataka kuambia watu ni wajinga, watu ni kumbafu, watu ni propaganda, watu wamekosa kazi, watu wanatafuta views, watu wanatafuta popular, watu wanatafuta nini. So hiyo Mganda huyu anatuonyesha, anasema hii video ametoa hapo, umeona, anasema huyo jamaa ndiye aliua Raila, aliwekea Raila poison kwa chakula yake. Lakini tukiangalia hii video tunaona anaonyesha Raila simu. Wacha nikwambie, hiyo kuambia Raila ameuliwa, amepoison, nenda uambie Wakikuyu na Wakamba na Waluhya wajinga. Sana sana enda uambie Wakikuyu, Wakikuyu ndio wanataka kusikia vitu kama hiyo. So wakisema ambia tu Raila ameuliwa, mnataka tuandamane? Haya, umetuambia Raila amepoisoniwa. Unataka tufanye nini sasa? Tuchukue bunduki tuende tuue Ruto? Tuchukue bunduki tuende tuue president wa Uganda? Au tuandamane mpaka Uganda? Au tuandamane kwa Ruto? Bro, mtu ako na 80 years bado unalia ameuliwa. 80 years ni kitu gani amebakia Raila kufanya? Sheria sasa amebakia tu bonga point alikuwa anakula. Hata hiyo bonga point ilikuwa imeisha. 80 years. 80 years bado unasema ameuliwa. Ulikuwa unataka Raila afanye nini? Haya. Wewe unasema Raila ameuliwa. Proof uko nayo kusema Raila ameuliwa hatuoni. Video unatuonyesha hatuonyeshi. Ni story ambayo unatuwekea. Story ambayo unatuwekea. Basi peleka hii maneno kwa kotini. Si uko na evidence ya kutosha. Peleka kwa koti ya Uganda, peleka kwa koti ya Kenya, peleka kwa koti ya Tanzania, au kupeleka kwa international court. Juu ya Raila ufanye justice, apate justice yake. Kwa TikTok Raila atapata justice yote. Kwa social media hakuna chochote Raila atapata, kwa sababu sisi tunajua Raila. Raila hawezi uliwa na serikali yoyote. Kwani unadhani Raila ameanza siasa juzi kama nyinyi majenzi? Nyinyi majenzi umeanza siasa wakati wa maandamano ya finance bill hapa Kenya. Nyinyi wa Uganda, kama wewe umri yako nikiangalia, wewe uko na kitu kama 40, wacha nikuwekee 40, uko 40 years. Hiyo 40 years ni maisha Raila amefanya kwa siasa. Kwani Raila hajui adui yake nini? Hao watu wa siasa wote wamejua kila mtu na adui yake na kila mtu si rafiki yake. Raila hawezi uliwa na poison. Raila siku yake ilishafika. Raila alituambia hakuna mtu anaweza kumuua hapa. Kama ingekuwa Raila anauliwa, angeuliwa na aliuliwa na Moi. Wewe unajua Moi? Moi haikuwa kama wenyu hii. Moi ilikuwa noma. Moi ndio alimweleza Raila. Si akina hawa hii junior junior hawa. Raila amejua kila kitu. Raila amejua kila kitu. Unajua Raila chakula yake inafanywa aje before akule? Chakula yake inafanywa nini before akule? So bro, unajua hao watu kuna dawa wamedunga kwa mwili yao. Kama hiyo chakula iko na ugonjwa, ina act immediately. Inaonyesha kwa mwili yao. Hii chakula iko na ugonjwa. Hii chakula iko na dawa. So nyinyi unajifanya hapa kwa TikTok, video nyingi unatoa. Wewe toa mpaka video 15. Toa mpaka 20, alafu wapelekee Wakikuyu. Jinga tu, kumbafu tu watu. Sasa unatuambia Raila ameuliwa. Kama huna kazi ya kufanya mtu wangu, nenda ukalale.